Missionary Assemblies toka Marekani. Aliyekuwa mwanzilishi wa kwanza ni mmishonari aliyeitwa Rohill. Baadaye ndipo wakafuata hawa wamishonari wawili. Baadaye ndipo wakafuata hawa wamishonari wawili Milburn Sekle na Dodsworth kati ya miaka ya 1943 hadi miaka 1944. Waafrika wa kwanza waliopatikana hapo Bukuriani ni Walois Opunga, Joseph Muhingira na Daudi Mohorai. Hili jina la PEFA liliitwa mnamo mwaka 1964 kutoka kwa jina la kwanza ambalo liliitwa Elim Missionary Assemblies, wakati baada ya Waafrika, I mean Tanzania na Kenya kujitawala wenyewe. Kwa hiyo wazungu wakaona heri lile jina la kwanza libadilishwe kutoka Elimu Missionary Assemblies na kuitwa Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa, yaani kifupi chake PEFA. Uongozi wa kwanza Kenya mwaka 1964 alikuwa ni Reverend Milburn Sika ambaye alikuwa ni president ama rais. Alikuwa ni Reverend Frederick Mwawaza ambaye alikuwa ni vice president ama makamu wa rais. Lakini tulikuwa na Reverend Joseph Kobe ambaye alikuwa ni secretary general au katibu mkuu. Wazee wa kwanza wa PEFA alikuwa ni Reverend Milburn Sika kutoka Mombasa. Tulikuwa na Reverend Frederick Mwawaza alitoka Taveta. Tulikuwa na Reverend Joseph Kolie Taita Mombasa alipotoka. Tulikuwa na Reverend Hones Kitororo Taita. Tulikuwa na Reverend Henry Nyakwana wa Nyanza. Tulikuwa na Reverend Chacha Omahe wa Nairobi Central. Reverend Musa Hasi wa Western Kenya. Awamu ya pili ya wazee ilikuwa ni Reverend Milburn J. Sika wa Coast Mombasa. Kulikuwa na Reverend Wallace Opunga wa Western Kenya. Kulikuwa na Reverend Jones Kitororo wa Taita Coast. Kulikuwa na Reverend Erastus Otieno Nyanza. Tulikuwa na Reverend Daniel Chege. Kulikuwa na Reverend Davio Kaimosi. Kulikuwa na Reverend Gershom Lazaro wa Nyanza. Wazee wa sasa ni Reverend Samuel Mwatha, Reverend Simeon Obayo, Reverend Andrew Kimaru, Reverend George Chipa, Reverend Simeon Obayo, Reverend Peter Dailas na Reverend Joseph Moffat. Tanzania. Kanisa hili la PEFA ambalo kwanza liliitwa EMA au Elim Missionary Assemblies liliingia Tanganyika mnamo mwaka 1950 huko Mugumu, Serengeti, kutokea Taranganya, Bukuria Mission, Kenya. Lililetwa na missionary aliyeitwa Sodizwet wakiwa na mzee Daudi Moheraina Kefakibiru, na baadaye walifuata Reverend William J. Dixon na Morris Opunga kuimarisha hiyo kazi. Baadaye ikaanzishwa wilaya iliyoongozwa na Reverend Willis Opunga akiwa kama District Overseer wa kwanza. District hii ikaitwa PEFA District Musoma. Baadaye huyo mzee Opunga akamwachia Reverend Gershom Lazaro uongozi mnamo mwaka 1964. Tokea hapo sasa kanisa la PEFA lilianza kupanuka kwenye miaka ya 1966 sehemu mbalimbali kazi ya PEFA ikaanzishwa. Sehemu hizo ni Kigoma, Ngara na Moshi. Kigoma lilianzishwa kutokea Uganda ikiletwa na missionary Dorset na mke wake kwa kushirikiana na Waafrika waliokuwepo na ndugu wengine ambao ni Stefano Pililo na Zadoki Naranod. Alichaguliwa kuwa acting overseer Naranodi Mohogira Alichaguliwa kuwa Acting Overseer wa Kigoma mwaka 1972. Ngaza PEFA ilitokea Burundi ikiletwa na Mchungaji Ibrahim toka Zaire wakiwa na Mchungaji Stefano Mbaro. Yeye ndiye aliyekuwa overseer wa kwanza wa PEFA Ngaza na baadaye akamwachia Mchungaji Ernest Gwea na akashikilia kazi hiyo mpaka mwaka 1969 akaondoka na kumwachia.